Wasafirishaji wa mchanga na bidhaa nyingine za ujenzi kaunti ya Muranga wameandamana hii leo kupinga kile walichokitaja kuwa kodi ya juu inayotozwa na serikali ya kaunti hiyo. Shughuli za usafiri zilitatizwa katika barabara ya Kenol Muranga. Mwenyekiti wa muungano wa wasafirishaji mchanga Hosea Kagumo wa Muranga South na Njuguna Muna wa Kiharu wameeleza kwamba kodi imeongezwa kutoka shilingi 500 hadi 1000 kwa malori madogo na shilingi 3000 kutoka 500 kwa matrela. Wameteta kuwa hawawezi kumudu kodi hiyo kutokana na faida ndogo wanayopata kupitia biashara yao.
Ongezea size zao, wameongezea from 200 to 1000, na hizi gari zile kubwa unaona wanalipisha from 500, unaona wanalipisha 3000. Na imagine wanaongezea tu, wananyamaza tu kwa ofisi yao, wanasema tunaongezea. This is not work, it's not practical. Na leo tunaenda tukawapelekea huko, tunaenda huko kwao. Ukiangalia hakuna road maintenance. Barabara zetu ni mbaya sana. Hakuna mahali mtu anaweza fika, hakuna mahali unaweza enda. Ukiangalia hizo barabara ni mbaya sana. Unaona kuna double taxation. Unaenda unachukua mchanga, ukikuja pande hii kama hutauza unaona kesho unalipishwa tena. Hiyo ni double taxation na ndio ulikuwa umeilipia tena pale.
Our able governor ajue vizuri kabisa, kama chairman nimeamua na nimeamuru tutazungumza na Mwangi wa Iria after 14 days, ajue hatutalipa sesi yoyote.